Hata Yeshua alisema
Kwani hata Yeshua aliukubali. Alisema hakuja kuitangua Torati wala mambo ya unabii.
Torati wala usitupe,
Unabii wa Danieli aliona wanyama wanne wakitoka kwa maji, walikuwa wa ajabu na kutisha. Danieli ni 7 toka hapo mwanzo.
usitupilie,
Usitupilie unabii mbali, kwani hata Yeshua aliukubali.
kwani hata Yeshua alisema,
Alisema hakuja kuitangua Torati wala mambo ya unabii.
Torati wala
Moyo wa Danieli ukahuzunika, akataka sana kujua maana. Akafunuliwa kuwa ni wafalme watakaoinuka ulimwenguni.
situpilie, situpilie, kwani hata Yeshua alisema,
Usitupilie unabii mbali, kwani hata Yeshua aliukubali. Alisema hakuja kuitangua Torati wala mambo ya unabii.
Torati wala usitupe,
Mnyama wa kwanza alifananishwa na simba aliyekuwa na mabawa. Wa pili alifananishwa na dubu, aliuma babu tatu mdomoni.
usitupe, usitupe, kwani hata Yeshua alisema, kwamba Torati wala
Usitupilie unabii mbali, kwani hata Yeshua aliukubali. Alisema hakuja kuitangua Torati wala mambo ya unabii. Mnyama wa tatu alifananishwa na chui aliyekuwa na mabawa nne na tena vichwa vyake ni vinne, aliyetawala hapa duniani.
situpilie,
Usitupilie unabii mbali, kwani hata Yeshua aliukubali.
kwani hata Yeshua alisema,
Alisema hakuja kuitangua Torati wala mambo ya unabii.
Torati wala
Mnyama wa nne alitisha sana, mwenye pembe 10 na meno ya chuma. Alimea pembe iliyo na mdomo ulioongea matusi kwa Mungu.
situpilie,
Usitupilie unabii mbali, kwani hata Yeshua aliukubali.
kwani hata Yeshua alisema,
Alisema hakuja kuitangua Torati wala mambo ya unabii.
Torati wala
Maji humaanisha watu wa dunia, lugha na mataifa wa ulimwengu. Matusi ni kubadilisha sheria na kuongea kinyume chake Mungu.
situpilie,
Usitupilie unabii mbali, kwani
kwani hata